Yes, of course, najua unatamani sana kusikia zile stori zote ambazo unazipenda kutoka kwa watu wako ambao unawaelewa pia. Hii hapa ni Bongo Plus TV na niko na my brother Lil CK.
Yo ready. Yes sir.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida mzee.
Mbona vibe uko chini mzee wangu?
Jua kali. Jua mjini, jua kali.
Jua ni kali eh? Jua ni kali huko.
Yeah.
Bwana, hivi uliona jana video ya Mbosso bwana kivibe si kule hivi kule ni Marekani eh?
Yeah, bado yupo SA. Si ana tour yake, yeah.
Yuko SA? Ah, uliona vile ambavyo anatamba na ngoma ya Omkwano, Tommy Flavour featuring Alikiba.
Ana enjoy Alikiba, yeah. Na tunafahamu kwamba WCB na Alikiba ni kama watu ambao hawaelewani, lakini Mbosso ni kama alishow love hivi.
Hey. Aha. Yes. Ah.
By the way, nyimbo ni ya Tommy Flavour, so labda alikuwa anamsikiliza Tommy Flavour, haiwezi jua, lakini kikubwa ni kwamba Alikiba yupo ndani kwenye ile nyimbo.
Aha. Eh. Aha.
By the way, kwa upande wangu pia Umukwano ni nyimbo kali sana, na niseme I mean Tommy Flavour amekuja kitofauti kwa sababu umeona hata nyimbo yake na Marioo inavyofanya vizuri mjini.
Sana sana sana. Mhm. Wonderful. Nakuja
So yeah, so story ilikuwa ni na Mbosso kusikiliza nyimbo ambayo yuko Alikiba ndani.
ya Alikiba ama ya msanii wa Alikiba. Eh.
Aha.
Yaani watu wakaanza kujiuliza inakuwaje hii mambo. Tunafahamu bwana, upande wa Kings pamoja na WCB imekuwa ni kama yani ni ngumu sana kuona wakivibe kwa pamoja.
Combination yao yani.
Yani hata kama ni msanii akionekana na vibe upande wa pili anaonekana kama ni kama ana support.
Lakini though unakumbuka pia Alikiba alishawahi kurecord video akiwa anaimba nyimbo za wasanii wote wa WCB.
Aha.
Unakumbuka? Mpaka kipindi kile watu wakasema kuna kitu gani kinaendelea kati ya Alikiba na WCB, kwa sababu alirekod, alianza nyimbo ya Diamond akasema yupo na Omar Young ile ambayo yeye alisema this is my favorite song ya African Beauty.
Tunaonaga zile. Aha. Yes. African Beauty ile pale.
Akaja kuimba pia nyimbo ya Zuchu, akaja kuimba nyimbo ya Mbosso pia, akaja kuimba nyimbo Lava Lava.
Yes. Ndio. Mbosso pia. Mm.
By the way alikuwa na vibe sana.
Mm.
Kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka kama jana hivi, kama sio 2020 nadhani, ilikuwa kitambo kidogo.
Miaka hivi karibuni. Unajua CK, nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Watu hapa katikati ilitengenezwa kama ni kama kusapotiana kwa msanii mwenzako, ni kama kujishusha hivi, ilikuwa inaonekana kwa minajili hiyo, lakini kwa upande wangu mimi nimeipenda sana hii kitu. Yaani kuona msanii wa lebo fulani anamsupport msanii wa lebo nyingine inakuwa ni nzuri sana. Mara nyingi watu wamekuwa wakitolea mifano, kwa mfano wasanii wa Nigeria ndo competitor wetu hao, si ndio hivyo? Wanasapotiana sana. Unamuona Wizkid na Davido wanakuja na tour yao ya pamoja.
Yeah.
Nadhani ndo mwanzo pia. Tunaweza tukashuhudia labda kwa mbeleni labda Mbosso wako labda Kenya kule na Tommy. Unaionaje hii kitu hii?
Inakaa poa na nadhani kuwa hii video itakuwa ni mwanzo mzuri kwa wao, kwa sababu najua hata Tommy pia ameiona na atakuwa pia ameishtuka kwa sababu ni kitu cha kushangaza kidogo.
Ameiona. Najua DM zimetembea.
Na labda pia tutarajia labda anaweza kufanya remix, you never know, kwa sababu ngoma ni kali na mpaka ameimba Mbosso alikuwa anaimba kama ulisikiza vizuri kwenye
Nimesikia kuna mimi nilizipitia comments. Unajua wakati mwingine sana napenda sana kupata zile comments za watu ambavyo vile ambavyo wanasema. Kuna comment hapa, kuna mshikaji mmoja anaitwa C Magoli 809 akasema kwamba mziki mzuri hata Diamond huwa anasikiliza kisilisili. Alafu kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Dori VIP, yani kwamba hii nyimbo ilichocheaga moyo wangu hadi nikampenda huyu kaka aliyeimba, na kipindi hicho nilipata wivu wakati yupo na Lini. Nyie acheni tu mapenzi yaninyooshe. We bana Doli, we Doli, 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 Doli. Alafu mshikaji mwingine anaitwa kuna huyu ni binti Shela 25, yale ni kwamba atafukuzwa Wasafi. Haya, akaweka emoji za kucheka. Unamuona Mbosso anafukuzwa Wasafi?
Kwenye hili sijajua kwa upande wa WCB kama ameweka limit za kuto kusikiliza nyimbo za upande wa pili, sijafahamu.
Aha. Mm. Aha. Mm.
Lakini kama kutakuwa na hiyo limit na Mbosso amefanya hivyo, anaweza akajibu kitu hapo.
Unaziaje hizi comment CK kwa upande wako eh?
Wengi wameongea mengi. Mimi pia kuna baadhi ya comment ambazo nimeziona.
Kwenye watu kwenye nyimbo hiyo.
Kuna jamaa anajiita Wilson alisema siku hizi Wasafi ni kama vile hawana bato na Alikiba tena kama zamani.
Aha. Aha. Ah. Mhm.
Kwa mtazamo wake anaona kama vile hamna tena bato. Kama unakumbuka pia siku ya uzinduzi wa album ya The Kid You Know ya Marioo,
Aha. Yes.
Alikiba, I mean Rayvanny baada ya kuperform alitoa pia love, alishow love akasema I see my brother Alikiba there.
Mm.
Na bahati nzuri Rayvanny alisema kwamba kwa heshima ya hii nyimbo ninayoenda kuimba naomba wote tusimame.
Yani Aha. Ah. Watu wakanyanyuka.
Wa kwanza kusimama alikuwa Alikiba.
Yeah, alikuwa Alikiba. So Rayvanny hizo za ndani chukua hizo.
Sikuifuatilia hiyo, unanipa za ndani kabisa hizo.
Kwa hiyo Rayvanny alimuona Alikiba pale akasema, "I see my brother King Kiba, shout out to one love."
Akatoa love yake pale.
Yeah, so ilikuwa kungekuwa hamna maelewano mazuri, sidhani kama hata angesema kile kitu.
Nadhani asingesimama.
Yeah, singeweza kusimama hata kusimama vile vile. So naona huyu mawazo yake ni kama vile kuna kitu kimenifurahisha sana nimeona kwenye comment hapa. Unajua nini?
Wana wanasemaje?
Tunahama kwenye topic lakini naomba nikiweke wazi.
Umo umo tu. Ndio maoni ya mashabiki wenyewe hayo.
Kuna jamaa anajiita Don Design, I love you my son.
Tali.
Alafu ina hashtag, hili jina lina hashtag.
Bwana, hao jamani ni wa South jamani hao.
Hii
Mambo ya KR anakujaje tena kwa Mbosso?
imagine hii ni account ya mtu inaitwa Don Design I love you my son.
Watu watafuta followers bwana.
Huyu amesema huu ni uongo na unafiki, hajakubaliana na anachokifanya Mbosso. Na wengine wanasema nyimbo nzuri, kwa nini asiimbe? Na mimi ningependa pia kuona kuna collaboration kwenye hii. Kwa ni kama pia na wish kuwa na collaboration kwa nyimbo ya Tommy Flavour. Mwingine ameandika kama angekuwa WCB wangepiga collab, maana anamkubali Tommy Flavour sana. Huyu akiwa na maana kwamba angekuwa WCB Tommy Flavour basi wangefanya collab kwa sababu nyimbo inaonekana ameipenda sana.
Good.
Lakini pia inaweza ikafanyika collab bwana. Hawa si watu, hawa si ni wasanii wote bwana, na wote wanataka kufikisha mziki mzuri.
Sure. Yeah, ni wasanii, ni maongezi pia kwa sababu vitu kama hivyo wakati mwingine vinaongezeka.
Ni maongezi tu.
CK, Unaionaje hii issue sasa hivi?
Yeah.
Zamani hivi vitu vilikuwa vitokei sana, na nikitokea tutakuwa nashtuka sana, yani like yani yo imekuwaje Alikiba ana play ngoma labda ya Mbosso ama Harmonize ameplay ngoma labda ya Lava Lava ama ya Rayvanny. Yani ilikuwa ni kama inachukuliwa kitu kikubwa sana. This time labda wasanii wetu wanaanza kubadilika sasa, wanaanza kuona kama yo kuna mziki, mashabiki wanaelewa na hizi beef wakati mwingine labda tuziweke pembeni.
Mimi nadhani dhana sasa inatakiwa zibadilike kwa sababu ukiangalia kama wenzetu wa West, mziki wameshaufanya ni sehemu ya maisha yao, yani ni biashara ambayo inatakiwa kukua.
Aha. Yes.
Umeona juzi kati wameenda kuperform NBA, wakina Burna Boy,
Lema alikuwepo pale.
wakina Rema, wakina Ayra Starr, mimi wakina Tems.
Walikuwepo pale.
Angalia kitu ambacho wamekifanya.
Yeah, Tem.
Yaani wenzetu wameweza pia. Kuna watu wakubwa walikuwepo pale unajua, kina LeBron James.
Ndiyo. Yo.
Yaani LeBron tu kumwangalia Tems ana perform ni kitu kikubwa, yaani mwenyewe unatakiwa ujivunie.
Huge, huge.
Ukiangalia walikuwa kina Fat Joe pale ndani, wanashuhudia pambano.
Walikuwepo wametulia.
Wale wasanii kuweza kuperform inakutengenezea pia ukubwa, lakini pia watu wanaweza kufahamu kwa wingi zaidi. Nakumbuka Burna Boy kabla ya kuimba nyimbo yake, nadhani ilikuwa ni nyimbo gani ile sijajua. Alisema kama unaijua hii nyimbo basi imba na mimi.
Acha.
Huwezi amini, kila mtu alikuwa anaimba pale.
Cloud ikanyanyuka pale.
Unaweza kusema alikuwa ni Nigeria kwao.
Yaani ni kama msanii kaenda kupiga show Manzese yani.
Yani ilikuwa ni wonderful, yani kwamba kila mtu anaijua ile nyimbo, umeona? Kwa hiyo nadhani hii dhana inatakiwa ibadilike kwamba sio kwa sababu tena utimu, tufanye utimu kwenye mziki mzuri.
Wow. Aha. Yes.
Yani tunavyomuona, tumuone Alikiba ameongozana na Diamond, wameenda mbele kufanya show moja.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho watu wanatamani.
Matua yao.
Unajua ushindani wa kila siku nyumbani haukuzi chochote.
Mi na wish sana siku moja nione labda Alikiba na pamoja na Diamond wanaenda labda O2 Arena pale London pale, kwa sababu imekuwa ni kama dream kwa wasanii wetu kujaza ule ukumbi.
Yeah, wanafanya show moja.
So naamini wakiunganisha nguvu angalau kidogo kuliko ile kuhofia
Na nikwambie kitu, hatutoweza kufanya hivyo kwa sababu gani? Umeona kama wanaoenda kuperform wote kwenye O2 Arena, mtu kama Burna Boy, mtu kama Wizkid, huaga hawaendi peke yao, wanaenda na wasanii kutoka kwao.
Sure.
Ina maana mtu anayekuja O2 Arena bro, unalipa pesa nyingi unajua. Alafu ule ni uwanja mkubwa.
Yani mtu kukuja tu kuangalia masaa 4 wewe peke yako pale bro, yani tutakuona mwisho wa siku
Inaboa kwanza, utakuwa na nini cha kufanya? So inabidi uwe na watu na backup ya wasanii kutoka nyumbani ambao wanaweza wakawa pia wanaburudisha.
wa kutosha.
Ndio maana unaona akina Rema leo, Rema na ameperform O2 Arena, kijana mdogo miaka 3 4 sio kwenye game, anaenda kuperform kwenye stage ambayo watu wa miaka 12 wako nyumbani huko wanawish.
Yes.
Unaona kitu kinauma. Umeona eh?
Nakubali brother, nakubali brother.
Kwa hiyo inabidi tubadilishe dhana ya kwamba beef za nyumbani tumezifanya takriban miaka 10, Alikiba na Diamond tunawashindanisha.
Tumeona matokeo yake.
Tuna benefit nini? End of the day anayefanya kazi sana ndo anaenda mbele, at least anasogea, lakini sio bado kule tunapotaka kwenda.
Nadhani good bro. Nadhani maana Maoni ya CK nadhani umeyasikia na umeyapata kwa uzuri zaidi kwa wewe ambaye ni mpenzi wa mziki wa Tanzania ama Bongo Flava kwa ujumla. Una maoni gani na wewe kwenye hili? Hebu drop comment yako hapo chini niambie bwana, mimi kwa upande wangu bwana naona niko huku kabisa yani, unaonaje hii kitu? Drop comment yako niambie na wewe ya kwako maoni yako vipi? Jina langu ni Vigala 96, nilikuwa na my brother from another mother, Enzo one.
Lil CK You already know.
We out, my brother.
Peace.